Mbona taradi naomba tamu ni nani? Na jambo na taradi naomba wallahi nimechoka. Kwisha. Ya Mungu we.
Vipi mmeamkaje?
Salama, sijui nanyi.
Ah, mimi ndo kuchoka hivi.
Ndo enda kanisani ama kibaruani?
Ndugu yangu, kwa kibarua chafanyika kama mambo hayako sawa. Nenda kanisani, naenda maombi kwanza.
Haya dada, tuombe na sisi.
Ah, wewe na umezidi. Kila siku tuombe, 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 mfanya siku tuende bana. Ah, wewe unaona mimi mwenzako nalala usingizi mnono sasa. Siji minywa tena na hao wanga wa jitoni. Wewe nakumbuka pasta ni maarufu dada. Sio mtu kutoka kwa Zera, sio mji wa ng'ombe, hata huku jitoni, mbuyu wa chapa kule. He, nisikwambie yani, sio Muislamu, Mkristo, yani makabila yote yako hapo kanisani kwake. Ule pasta maarufu, sio mbuyu wa chapa, si watu wote wamejazana hapo.
Shem.
Kabila tofauti. Naam Shem.
Niambie.
Poa.
Asubuhi.
Nzuri, sijui zako.
Mimi naona nataka nimuone pasta wako sasa. Kwa hizi sifa unazomiminia.
Jamani siwajua tena. Yaani nyakati hizi ni huyo Mungu tu. Mungu ndio kusema. Kwanza na hii jitoni yetu hii.
Ah, ataenda basi.
Hata usimalize. Angalia mimi nataka kabla aje huyo. Mimi nimepata kazi.
Utapata. Yaani kule na kuhakikishia utapata. Si mambo ya kubahatisha kule. Yule pasta yuko fire.
Bora asiwe kama wale wa 310.
Ah, nakwambia mimi, nakwambia mambo niliyoyaona kule. Wewe wadhani mimi nilikuwa naishi hivi?
Nakuona hata mwenyewe umebadilika.
Ah, kumbe waona tena. Basi fanyeni bidii muje, acha mimi niwahi.
Ulikuwa sema ati ni wapi? Ni Kanjuni upande gani?
Hata hapo umenikumbusha. Pale kwa Sharifu pale. Yaani ukifika tu hapo ushampata. Muulizie hapo, huyo pasta ni maarufu ajabu. Uliza tu Pastor Ken, utaletwa mpaka mlangoni.
Ah, ni sawa.
Acha mimi niwahi.
Hii Jomvu ni kubwa lakini mimi sizipotea, ni nyumbani.
Haya, fanyeni basi mfike.
Sawa sawa.
Eh.
Nini? Unacheka nini?
Nini? Hivi utaenda huko basi?
Utaenda.
Haya, tuombee.
Mambo ni kujaribu. Bora sio 310 ama Shakahola.
Haya, katuombee.
Okay.
I'm fine, how about you?
Mimi pia niko poa. Vipi, umeonaje?
Raha tu, unajua siku zote raha.
Unajua sisi tumebarikiwa pande zote.
Kabisa.
Hmm? Ndio. Yaani najisikia poa kama niko peponi.
Wacha kabisa. Hapa raha, raha ndo kwao.
Yeah. Ni sawa. Yaani siwezi kuamini, sikudhamini kabisa. Kama uko hivi.
Niko hivi. Pengine kimuonekano ama kimtizamo sikai hivi, lakini niko hivi.
Wa, si mchezo. Si mchezo.
Nikufanya usweti.
Yaani najisikia hata tu siendi tu kabisa.
We.
Ukiendelea hivi utaniachisha.
Wewe acha hiyo mitani bana.
Hmm?
Hivi simu iko wapi?
Simu si ulikuwa nayo hapo sasa hivi?
Yeah.
Eh. Nataka kuivunja mwenyewe.
Saa 7 sasa hivi.
Saa 7. Sasa ina shida gani? Kwani unataka kwenda wapi?
Mm. Usiniambie siku hizi mapenzi yangu yamekuchizisha eh.
Umeona eh? Yaani mimi siku hizi nikikaa na wewe tosha kabisa.
We? Yesu ndio hivi, yani Yesu ndio umesahau hivi.
Ah, Yesu kanisani bana. Huu sio wakati wake. Sawa.
Lakini nina uhakika kuna watu wanakutafuta wanataka kuombewa Ken.
Watu gani wananitafuta?
Ken, kuwa serious bana.
Wamtafuta Pastor Ken?
Umejuaje?
Nimejua tu.
Ni kama umenisoma akili.
Mm.
Waweza nipeleka?
Naweza kupeleka si mbali.
Tafadhali.
Sasa songea wapi? Tulia ubavuni bana.
Ken, lakini kuwa serious. Kuna watu kuwa wanahitaji kuombewa. Sasa kila wakati ukinizingatia mimi nao watu utawasaidia saa ngapi?
Nisikize Maria, hata mimi ni mwanadamu. Hata mimi pia ni mwanadamu. Hapa niko hospitali mwenyewe napata tiba.
Ah, wewe siku hizi.
Kumbe ishi mbali.
Tushafika.
Hebu kwanza nikande.
Jamani, hivyo vitu bado hujatosheka.
Tosheka wapi basi? Raha hizi. Kwa sawa ama nikae vizuri?
Uko sawa. Utakuwa vizuri vipi tena? Ah, jamani wewe una shida.
Hodi.
Karibu, nikusaidieje? Nikusaidieje? Karibu, nikusaidieje?
Kwani nani wewe haongei?
Mungu leo kuna kibaruani. Basi Mungu amuonekanie. Ai. Ai. Oh. Ah. Ah. Shemegi. Shemegi. Shemegi.
Ah. Shemegi. Nini shemegi? Nini tena? Ai, watu wa Jomvu washamuweza huyu tena. Ai. Tulia tulia shemegi. Kaa hapa, kaa kidogo, tulia.
Shamila, kuna nini?
Hebu
Kwani wakati ushafika ama?
Bado.
Sasa hiki ni nini?
Sasa tutamsaidia vipi sasa?
Hebu ngoja.
Fanya haraka basi.
Ken, basi shika simu.
Tulia tulia tulia, sawa. Tutapanga sasa hivi.
Hello. Ken, mambo? Ah, basi Ken, nilikuwa nakuhitaji kidogo hapa kwangu. Ken, nimepatwa na dharura, tafadhali nakuhitaji hapa kwangu kidogo.
Mwambie afanye haraka, mwambie afanye haraka kama anaweza.
Utafika ama utaleta ushindani? Ni jirani yangu na ukichelewa basi tutampoteza.
Mwambie afanye haraka kama ataweza, tuangalie njia zingine.
Tafadhali njoo. Sawa basi harakisha. Shamila usijali.
Mungu.
Basta, harakisha.
Karibu karibu.
Harakisha.
Mungu.
Shamila. Muombe.
Vipi, ana nini?
Tafadhali muombe. Sasa wewe ndio ni mtumishi wa Mungu alafu ukituuliza sisi tukujibu nini?
Okay, hebu muulazeni hapa. Zeni hapa hapa. Haya hapo. Alafu mshikilie vizuri. Atapona tu kwa imani ya Bwana, sawa?
Sawa basi fanya haraka. Hii hali yake sio nzuri.
Cha kufanya mtaamini na tutamuombea.
Sawa basi tafadhali fanya haraka.
Hii kwa Mungu ni kazi ndogo.
Shamila.
Tusaidie
Shamila.
Nimewaambia muondoe hofu. Huyu mtu anaenda kupona. Sawa?
Sawa.
Basi Mungu ni mweza.
Una hakika pasta atapona huyo?
Sawa, naomba muwe watulivu, muondoe hofu. Mungu anaweza. Hii ni mambo madogo sana kwake. Najua hili ni jaribu na ni mwanadamu mwenye amesababisha. Lakini na Pastor Ken
Shamila. Shamila.
Shemegi.
Thank you Jesus.
Maji.
Asante Yesu.
Maji.
Asante Yesu.
Shamila.
Maji.
Asante Yesu.
Ngoja nimlete maji.
Asante kwa uponyaji.
Kweli waweza basi.
Thank you Jesus.
Nilikwambia Shakila utapoa.
Uko sawa? Wewe toa mkono hapa.
Asante Yesu.
Haya. Nyinyi ndio mama.
Hivi Zero, una nini?
Mi
Yaani huulize hapo kuendelea nini wewe tayari waja na ukali wako?
Uko sawa? Wewe angalia, sitaki kukuona hapa, sawa?
Zero, lakini wafanya nini wewe?
Na wewe nyamaza, sawa?
Unaambia mimi nyamaze wakati ingelikuwa sio huyo ama sio mimi, huyu mke wako ungekuja kumpata katika hizi hali.
sawa. Sawa, isiwe ugomvi, sawa. Maria, kitu kazi ulioniitia nimeshaimaliza, sawa.
Nyamaza, huwezi kuongea kitu hapa, sawa?
Ndugu, sina ubaya na wewe, mimi sijui kama.
Huyu hana makosa yoyote, makosa yake ni ya kwa.
Na wewe nyamaza.
Yaani wamfukuza huyu mwenye ameokoa maisha ya mke wako.
Amekuwa nini? Nataka kumtia mtoto wangu nuksi, si ndio? Kwa ile hali niliyokupata wewe na huyu ambao amuita Pastor Ken kuchapa chapa watu, si ndio? Kuwachapa chapa na kuwazungusha, si ndio?
Sasa nia yako ni nini ya kuniaibisha hapa mtaani, si ndio?
Nisikize ndugu, mimi sikujui hata kwa jina, sawa. Lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuokoa roho ya mtu, kuokoa maisha ya mtu.
Hivyo tu basi.
Kwa roho ya mtu. Wewe una akili nzima wewe, ati pastor.
Hivi Zero, wadhani ungekuja kumpata mke wako katika hii hali wewe?
Shamila, utapona sawa, usijali. Sawa, pole pole pole.
Shamila, mwambie mume wako ukweli.
Nini wewe, nyamaza. Wewe ondoka kwangu, nataka kuleta uzinifu hapa. Uniharibia mtoto, si ndio?
Ndugu, mimi sina ubaya, sawa.
Huwezi kuniharibia mtoto.
Ni sawa, mimi naondoka, lakini ujue sina.
Kuna nini sasa? Huyu mtu amekuja kutusaidia hapa.
Wewe ondoka, tulia.
Mwambie kakako aelewe.
Ah, mwache, achana naye.
Kama sio huyu mke wako ungekuja kumpata katika hizi hali.
Wewe naye nyamaza wewe.
Sawa bana.